Hapa Jane John. Jane, tujuze yale ambayo yamejiri kwenye michezo siku ya leo.
Naam, asante sana Alpha Wawa. Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Tunaanza na timu ya vijana ya Serengeti Boys. Timu ya Serengeti Boys imetinga bungeni mjini Dodoma na kukutana wabunge, huku baadhi ya wabunge wakichangia timu hiyo kujiandaa na fainali za vijana nchini Gabon baada ya kufuzu kwa fainali hizo kwa kuishinda timu ya Congo Brazzaville ambayo walikatia rufaa kwa CAF kumchezesha mchezaji ambaye alizidi umri wa miaka 17. Kwa hiyo leo hii timu hiyo ya vijana ikatinga bungeni kuwaonyesha wabunge. Tupate taarifa kamili.
Hamasa hiyo ya kimichezo imekuja mara baada ya Serengeti Boys kutembelea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikijipika tayari kabisa kuelekea Gabon, huku matarajio makubwa yakiwa kushiriki katika kombe la dunia mwaka huu. Rais wa TFF Jamal Malinzi akaamua kutoa ya moyoni.
Kwa hiyo heshima hii ambayo tumeipata leo ni kubwa, ni ya kihistoria, na tunaamini kwamba hawa vijana mnaoona nyuma yangu hapa na technical bench, mnaona walimu wako hapa, tunaamini kwamba wamepata motisha moja kubwa sana. Wamepata.
Na ilikuwa malengo yetu ni kucheza mashindano ya AFCON, sasa tumeenda. Sasa hivi malengo yetu ya pili ni kucheza mashindano ya kombe la dunia ya timu za vijana.
Almas Maige na Esther Bulaya ni miongoni mwa wabunge walioamua kuingia kwenye mifuko yao na kuongeza pesa ya hamasa, ikiwa pesa ya ziada nje ya makato ya bunge.
Timu hii ya taifa ya vijana imefuzu. Sisi kama wabunge, na si mara ya kwanza kujitolea kwamba posho ya siku moja kuchangia katika mambo mbalimbali. Tulijitolea katika maafa, lakini pia tulishawahi kuichangia timu ya mpira wa miguu wa wanawake.
Sitaki kutoa ahadi hapa, lakini nitaongezea tena ili uwezo wa kifedha na hali isiwe tatizo, tatizo iwe uwezo wao wa kucheza.
Hatimaye Malinzi akaeleza jinsi ambavyo timu hizo za vijana zilivyoendelevu ili kulifanya soka la Tanzania kupiga hatua kimataifa.
Kwa hiyo hiki kikosi cha Serengeti Boys ambacho tuko nacho kikimaliza mashindano yake Gabon, Mungu akiwajalia wakaenda India, kitabadilishwa jina, kitaitwa Ngorongoro Heroes, ambayo ndio timu ya taifa umri chini ya miaka 20.
Kila laheri Serengeti Boys, na bila shaka tunasubiri kombe. Kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma, mimi ni Teonas Aswile wa TBC.